Nakusalimu katika jina la Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Fungua na mimi Biblia yako kitabu cha Luka.
Luka sura ya 5 mstari wa 2 mpaka wa 7. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama.
Ujumbe wetu unasema kitu mpaka vitu. My message is very simple and I will bless you. Siku yetu itakuwa imeisha Jumatano ya leo. Amen. Biblia inazungumza kwa habari ya wakina Simon wakiwa katika ziwa na wakiwa katika eneo ambalo katika maisha ya Kristo Yesu alifanya a lot of tangible miracles. Yesu katika eneo hilo alifanya miujiza mingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Huko Genesareti alifanya miujiza mingi sana. Unajua kuna muujiza ambao unakuthibitisha, lakini haukuthibitishi you personally, haukuthibitishi wewe binafsi, bali unakuthibitisha mpaka kwa wanaokuzunguka kunufaika na huo muujiza. Mwambie kuna muujiza ambao unafurahisha nafsi yako peke yako, lakini kuna muujiza ambao una make noise. Mwambie kuna muujiza ambao unapiga kelele, na huu muujiza unaopiga kelele unakuthibitisha na wengine wananufaika kupitia huu muujiza. Biblia inazungumza kwa habari ya Yesu alipofika kwenye hilo eneo. Alipofika kwenye hilo eneo, palikuwepo pana vyombo zaidi ya kimoja, lakini ni chombo kimoja ambacho, na Biblia iko very clear, inasema walipofika kwenye hilo eneo, Yesu alikuta vyombo kipo zaidi ya kimoja, alafu alikuta hao watu wanaosha nyavu zao. Kwa hiyo kama hao watu walikuwa wanaosha nyavu zao, maana yake hapakuwa na tumaini tena katika msimu huo ambao walikuwepo, ya kwamba wanaweza wakafanikiwa tena. Na watu ilikuwa ni kawaida yao kwenda kuvua samaki, lakini siku hiyo walipofika kuvua samaki, wamevua usiku kucha, hakuna ambacho waliweza kukipata, hakuna ambacho waliweza kukitengeneza. Ni hao wakina Simon wako yuko na wenzake. Maana yake hata story ambazo walikuwa wanazipiga, wanazungumza ya kwamba leo tumetoka patupu. Lakini Biblia inasema Yesu alipofika alimchagua chombo cha Simoni. Kuna vitu Mungu anaweza akavifanya kupitia Jesus Christ, kupitia Yesu Kristo, akavifanya kwa bahati mbaya, by chance, na kuna vitu Mungu hufanya by choice. Kuna vitu Mungu hufanya kwa mtu kwa kuchagua kufanya. And I believe in the mighty name of Jesus. Usiku wa leo hauko hapa by chance. Uko hapa by choice in the mighty name of Jesus. Ninaamini usiku wa leo uko hapa by choice.
Ni Mungu amekuchagua uweze kuwepo kwenye ibada hii. Naamini hata anayetusikiliza online, unatusikiliza by choice. Unatusikiliza sababu Mungu ametaka uwepo kwenye hii ibada. Biblia inasema Yesu Kristo akachagua chombo ambacho kilikuwa cha Simeoni. Na Yesu alipochagua chombo cha Simeoni, Yesu alikuwa anapima uvumilivu wa Simoni. Alikuwa anapima uvumilivu wa Simoni. Sababu kama amefanya kazi kwenye chombo na wenzake usiku kucha, na muda huo wanaosha nyavu, unaweza ukaelewa disappointment iliyokuwepo ndani ya moyo wa Simeoni. Unaweza ukaelewa kufanya kitu kwa miezi 9, kwa miezi 10, kwa miezi fulani pasipo kuona kitu. Na Biblia inasema Yesu alipofika kwenye chombo hakuwauliza mmepata nini. Yesu alipofika kwenye chombo alichoangalia ni utayari wa wale aliokuwa nao. Biblia inasema akachukua chombo akatoka nao. Alafu Yesu akaanza kuwafundisha watu akiwa kwenye kile chombo. Yesu akaanza kufundisha watu wakiwa kwenye kile chombo. I was asking myself, nikawa najiuliza, wakati Yesu anafundisha watu kwenye kile chombo, kichwa cha Simeoni na ndugu zake walikuwa wanawaza nini? Biblia haionyeshi walichokuwa wanakiwaza. Wala Biblia haionyeshi kwamba wale watu walikuwa wamenuna kwenye kile chombo. Biblia inasema Yesu alitumia kile chombo kufundisha. Kwa hiyo Biblia inaposema Yesu alitumia kile chombo kufundisha, na walizunguka kwenye lile ziwa la Genesareti, walizunguka kwenye lile ziwa, walizunguka kwenye lile ziwa. Ni mahali hapo hapo ambako kuna siku tena later Yesu alikuja kuperform the miracle. Kuna mahali Mungu anaweza akatengeneza mazingira ukawa unaosha nyavu zako zikawa tupu. Umefika umri wa kuolewa, kila mahusiano unaoingia unatoka patupu. Unaosha nyavu tu. Unaosha nyavu tu. Unaosha nyavu tu. Unaosha nyavu tu. Unafanya kazi, unatoka patupu, unaosha nyavu ya ule ujuzi ulionao. Vitendea kazi unaviosha tu. Whatever you are doing, unatoka patupu. Chochote unachokifanya unatoka patupu. Biblia inasema Yesu alipofika akamwambia Simeoni twende. Nilikuwa najiuliza wakati nasoma hii scripture, wakati Simeoni anaambiwa twende, uso wa Simeoni ulikuwaje? Sababu kumbuka, kwenye kile chombo anayekiendesha si Yesu, anayekiendesha ni wakina Simeoni. Kama walikuwa wanatumia petroli, petroli ni ya kina Simeoni. Kama chochote alikitumia kwenye kile chombo ilikuwa ni ya kina Simeoni. Nikawa najiuliza swali lingine, wakati wanatoka wavuvi wengine waliwafikiriaje wakina Simeoni? Lazima waliona kuna center boat imefyatuka. Lazima waliona kuna waya kwenye oblongata, sio bragata, sijui kwenye mfumo wa ubongo hauko sawa. There is a time in our life, kuna muda kwenye maisha yetu Yesu anachotaka sisi just to respond yes, ni tuseme tu ndio. No matter tuko kwenye hali gani iliyo tupu, Yesu anasema tu to respond ndio. Biblia inasema iko very clear. Wakazunguka kwenye lile ziwa Genesareti, wakazunguka Yesu akifundisha. Biblia haizungumzi walitumia muda gani, lakini walizunguka kwa muda mrefu, kwa sababu Yesu alikuwa akianza kufundisha hakuwa anafundisha dakika 5. Kama Yesu alikuwa na uwezo wa kukaa na makutano siku nzima. Sapata picha, anafundisha huku anapata air fresh ya bahari, ya ziwa, anapata upepo wa ziwa. Lakini nilifikiri hata Simeoni atamwambia mzee wa kazi, inatosha. Lakini alikaa kimya, alikaa kimya, alikaa kimya, alikaa kimya. Biblia inasema Yesu alipomaliza kufundisha, maana yake lazima wale watu tena ilibidi warudishwe wengine ambao hawakutakiwa kukaa kwenye kile chombo. Biblia hai-expose. Biblia inasema tu alipomaliza kufundisha akawauliza. Nataka tusome wote. Maandiko yanasema hata alipokwisha kunena alimwambia Simeoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mpaka 7.
Mstari wa 5.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yesu baada alipokwisha kunena akamwambia Simioni, mtweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Bwana Yesu asifiwe. Simioni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Biblia inasema Yesu alipomaliza kunena akawaambia ya kwamba sasa chukueni nyavu, twendeni tukachukue samaki. There's a difference ya kuambiwa toka na CV yako ukatafute kazi, na kuna tofauti ya kuambiwa toka na CV yako ukasaini mkataba. Do you understand me what I mean? Unanielewa mpaka hapo? Kuna tofauti ya kuambiwa kafungue biashara ya karanga huku haujui wateja wanatoka wapi, na kuna tofauti ya kuambiwa frame ile pale, biashara itakaa pale na kila kitu kitaenda. Kuna tofauti ya kuambiwa ya kwamba, mnenda kangaike kangaike kangaike. Yesu hawaambii ya kwamba twendeni tukaangaike. Yesu anawaambia ya kwamba nimekaa na nyinyi kwa muda mrefu, mmetoa chombo chenu, mmekuwa wavumilivu na mmekuwa na utayari. Kuna vitu Mungu hufanya kwenye maisha yetu si kwa sababu we deserve, si kwa sababu tunastahili, ni kwa sababu ya uvumilivu wa kukaa kwake. Kuna kuinuliwa kwako kazini, utainuliwa si kwa sababu unastahili, ni kwa sababu umevumilia masimango kazini, umevumilia mateso kazini. Ah, my Jesus, my Jesus. Kuna binti unaweza ukachelewa kuolewa, alafu ukaja ukapata mtu ambaye unasema hivi, nilistahili kweli kupata hili bonge la bwana hili? Nilistahili wapi kumpata bonge la baba hili? Nilistahili wapi? Unasema it's not because I'm praying, si kwa sababu naomba sana, wako naomba kuliko mimi, ila kwa sababu nilivumilia, sikuacha kumwomba Mungu, sikuacha kumkabidhi Yesu chombo changu ili aweze kufundisha. Sikuacha kumkabidhi Yesu chombo changu ili aweze kufundisha. Historia yako ya kuteseka ni mafundisho kwa watu wengine. Historia yako ya maumivu ni shule kwa watu wengine. Na shule tunayopitishwa ni shule ambayo we don't deserve to graduate, lakini tuna graduate. Hii shule si nyepesi, hii shule si nyepesi. Wanazunguka na chombo baharini, wanazunguka na chombo kwenye maji wakiwa hawana samaki, wanazunguka kwenye na chombo wakiwa hawajala chakula, lakini walichokiamini ni kwamba huyu aliyetuambia anataka tutumie kuwa chombo, ana secret agenda, ana agenda iliyofichika. It is a God character. Ni tabia ya Mungu kuwa na agenda ya siri kwa mtu anayechagua kumwamini. Ni agenda ya Mungu kuwa na agenda ya siri kwa mtu anayechagua kumwamini. Ni agenda ya Mungu kuwa na agenda ya pekee. Yesu ameficha agenda. Yesu anaona kesho ya kina Simioni. Yesu anaona baadaye ya kina Simioni. Anasema na kazi nao kubwa, lakini wacha kwanza watoe vyombo, wacha kwanza watoe chombo, wacha kwanza. I believe kabisa waliokuwa pamoja nao waliwadharau. Siku zote anayetoa uchumi wake kuwa chombo kwa ajili ya Yesu, watu watakudharau. Ni kawaida ya dunia kutaka vitu vya muda mfupi, ni kawaida ya dunia kutaka vitu vya shortcut, lakini nakwambia in the mighty name of Jesus, kuna watu hawakuelewi, wanasema mbona bado yuko na Yesu chomboni mpaka leo? Mbona hana kazi lakini yuko na Yesu chomboni? Mbona biashara zake zinaharibika, yuko na Yesu chomboni? Mbona amefukuzwa na mume wake, yuko na Yesu chomboni? Mbona amekataliwa, yuko na Yesu chomboni? There is a people that don't understand you. There is a people that don't understand you. Kuna watu ambao hawakuelewi. Kuna watu ambao hawakuelewi. Mbona ananyanyasika?
Hajaacha hiyo kazi mpaka leo? Mbona mshahara wake ni mdogo, hajatoka kwenye hiyo kazi mpaka leo? Mbona kazini anadharaulika, hajatoka mpaka leo? Go and tell them today, nenda ukawaambie leo, niko na Yesu kwenye chombo, niko na Yesu kwenye chombo, niko na Yesu kwenye chombo. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo pie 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 pie, mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa. Unapima pressure, unaambia pressure imezidi, unakwambia utafute njia hii mbadala. Wazee wa ukoo wamekasirika, labda tukachinje mbuzi utakaa sawa. Unamwambia no way, Yesu yuko chomboni. Kikubwa bwana mkubwa yuko chomboni. Kwenye haya maisha, kikubwa bwana mkubwa akiwepo chomboni, hakuna kinachoharibika. Ni swala la wakati, ni swala la wakati, ni swala la wakati, ni swala la wakati. Dunia inaweza ikaona umepagawa, watu wanaweza wakaona umechanganyikiwa, biashara yako haitoki, unapambana kibinadamu, mambo hayaendi, wanakuambia wewe ushaferi, unawaambia sitawajibu, nikiwajibu nitawajibu mimi, lakini nipeni muda tu, nipeni muda tu. That's why ni vizuri kuwaombea wanaokupa changamoto. It is very important. Na mimi nawabariki, nambariki kila anayekupa changamoto aweze kuishi kwa muda mrefu. Kila anayekuingiza kwenye changamoto, simuombei afe, na muombea akae. Lazima awe witness, lazima awe shuhuda, lazima awe shuhuda, lazima awe shuhuda. Nilikuwa najiuliza kama wakina Simoni walikuwa na familia, unafikiri labda walivyoenda pale siku hiyo, wake zao, watoto wao, ndugu zao walifikiria nini? Walikuwa tu wanajua hawa watu hela hawana, lakini wanaelea tu kule kwenye ziwa Genesareti. Ndio maana kibali ni namna gani ulivyojiweka na umekaa wapi. Kibali kiliwafuata kwenye ziwa Genesareti, kibali kiliwafuata wakiwa hawana kitu. Na mimi natabiri juu ya maisha yako, kibali kikufuate hapo hapo ulipokaa, kibali kikufuate. I prophesy upon your life. Oh my God, kuna vitu vilikuwa ni vikali sana, yamkini hata umekuja kwenye ibada hii, hivyo vitu vinakutesa sana, ukigeuka moyo unachoma, ukitembea miguu inakufa ganzi. Lakini nimetumwa today, I'm here today to change your story. I'm here today to write the new story. Niko hapa niandike historia mpya, niko hapa niandike historia mpya. My God, my God, my Jesus. Yesu anatembea nao tu kwenye bahari, anatembea nao tu kwenye maji. Haya jamaa hata hayakumbuki kurudi nyumbani, hayakumbuki kwamba ameacha watu hawajara, hawakumbuki ya kwamba walikuwa wanasafisha nyavu, hawakumbuki ya kwamba watu wote wameona wakiwa hawana kitu. Lakini let me tell you something, kibali kina tabia ya kugeuza safari ya mtu akatoka alipotoka akakufuata ulipo. Oh my Jesus. Yesu alitoka alipotoka akaenda pale kwenye ziwa Genesareti. Alitoka alipotoka, na mimi natamka mpaka Yesu anakufanya wewe akutumie kuwa chombo. Alitoka alipotoka akakufuata ulipo. My Jesus, alitoka alipotoka akakufuata hapo ulipo. Natabiri juu yako, na I don't care uko wapi, I don't care uko kwenye udogo gani, sijali uko kwenye ukavu gani, but what I know, ninachokijua, Yesu atatoka alipotoka, kwa sababu ya chombo chako. Atatoka alikotoka, atakuja kwenye ajira yako kwa sababu uko kwenye chombo. Atatoka Ulipotoka atakufuata. Tafsiri ya Yesu sio tafsiri ya watu wanaokuzunguka. Tafsiri ya Yesu ni tafsiri ya kuona mbali kabla wengine hawajaona mbali. In the mighty name of Jesus. My Bible is very clear. Yesu hawaambii tukatafute samaki. Yesu anawaambia tukavue samaki. Oh my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Kuna watu baada ya leo macho yatafunguka. Oh, utashangaa tu wazo la biashara linakupa hata ofisi ukaiweke wapi. Utashangaa tu wazo la kufungua kampuni linakuja tayari tenda zinamwagika. Utashangaa tu, utashangaa tu. Wengine wanachumbiwa miaka 7 alafu hamna chochote. Utashangaa we within a very short time, within a very short time, unajua within a very short time, barua hiyo pa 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 pa, unavaa high heels, ndoa inaenda. Utashangaa wengine walitangulia kujenga wakakukalia vikao, huyu naye kazi yake tu ni kuhama nyumba za kupanga. Leo alikaa Kachube, kesho kutwa mtaa sijui upi. Ona sasa kama city center anatafuta nyumba nje ya mji. Ona sasa, watashangaa after today, nyatarabosataya, watashangaa, watashangaa ndani ya muda mfupi umejenga nyumba. Biblia haisemi ukatafute, Biblia inasema inaenda kutokea, inaenda kutendeka, inaenda kutendeka, inaenda kutendeka. Yesu alipowaambia wakavue samaki, wakasema tumefanya kazi usiku kucha. Rekodi waliokuwa nayo, historia waliokuwa nayo, wamefanya kazi usiku kucha hawajapata chochote. Kuna watu toka Januari mpaka tarehe hii inayozungumza, kila unachokifanya unatoka patupu, kila unachokiendea unatoka patupu, kila hatua unayopiga unaanguka hapo hapo, kila ukijaribu kuinuka unaishia hapo hapo. Hata unaniambia mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, nimefanya toka mwaka unaanza, inakuwaje unaniambia leo ya kwamba nitafanikiwa? Inakuwaje unaniambia leo ya kwamba nitastawi? Na mimi nimetumwa nikwambie, historia haiandikwi kwa uwepesi wepesi. Historia inaandikwagwa katika hali ya maumivu. Hakuna historia inaandikwa kwa uwepesi wepesi. Hakuna historia inayochorwa kwa uwepesi wepesi. Na wakati wa kuandika historia si wakati wa kufurahisha, ni wakati wa kuwapa watu habari za kuongea kinyume na wewe. Wakati wa kuandika historia ni wakati wa moyo kupigika, ni wakati wa mwili kupigika. Lakini kila historia unayoiandika inabeba hatima. Karabasataya. Ndio maana ukiona mtu anaandika historia yake, msaidie kulia hata kama usikii machozi. Ndio maana ukiona mtu anaandika historia yake, mtie moyo hata kama wengine wote wamtie moyo, kwa sababu ni kawaida ya Mungu kutafuta kitu akibadilishe kifaye kwa matumizi. It is a God character. It is a God character. It is a God character. Ni tabia ya Mungu aliye hai. In the name of Mathayo, Biblia inasema wakajitetea kwa historia ya nyuma, wakajitetea. Unajua experience kwa Mungu waga haina faida. Mungu anachokiangaliaga ni utayari. Wanampa Mungu experience yao, wanampa Mungu experience yao. Mungu anasema no, hata kama mmefanya kazi usiku kucha, kibali kimenileta kwenye ili ziwa, historia imenileta kwenye ili ziwa. Alafu Yesu anawaambia turudini kule kule kilindini ambako mmefanya vikashindikanika. Makotaya basataya. Simoni anasema tumefanya hatujapata kitu. Mungu kupitia Yesu anasema turudi kule kule, turudi kule kule, turudi kule kule, turudi kule kule. My Bible is very clear. Wakaondoka wakatii. Kuna saa tunatii Mungu si kwa sababu tuna furaha, tunamtii Mungu kwa sababu katika uvumilivu na unyenyekevu, obedience ni lazima, utii ni Lazima wanatii Mungu si kwa sababu wanataka, wanatii Mungu si kwa sababu wanafurahishwa. Kwanza wametoa chombo chao kuwa sadaka. Araka mataya basataya, wanaamua kumtii Mungu, wanachukua nyavu zao, wanaenda kwenye kilindi. Hawa watu walikuwa sio kitu kabisa, hawa watu walikuwa sio kitu kabisa. Nyavu inapofika kwenye kilindi, Yesu anawaambia shusheni sasa. Now it is a time, and when it is your time, it is your time. Wakati wako ukifika umefika, wakati wako ukifika umefika. Mapataya mandaya, mabibi na mabwana mnaonisikiliza, walipoiweka tu nyavu hawakutumia nguvu, kibali kilitengeneza mazingira. Samaki wote wa kwenye lile ziwa wakakimbilia zile nyavu. Zilikuwa ni nyavu zile zile, walikuwa ni watu wale wale, ilikuwa ni chombo kile kile, lakini vitu vikabadilika. Nyavu zikaenda, nyavu zikaenda, nyavu torobo sataya. Maandiko yananiambia samaki walijaa sana, samaki walijaa sana, wakataya basataya. Samaki walipojaa wakawaita watu. Hawakuwaita watu washuhudie tu, waliwaita watu na wao wachukue. Wakahamishwa kutoka kwenye kitu mpaka kwenye vitu, wakahamishwa kutoka kwenye kitu mpaka kwenye vitu. Na tabiri juu yako siku ya leo, Mungu hakuhamishe kutoka katika kitu mpaka kwenye kitu, kutoka katika kitu mpaka kwenye kitu. Akuhamishe kutoka kwenye kitu mpaka kwenye vitu. Historia mpaka leo imeandikwa, dunia nzima unatembelea pale, watu wengi wanaenda pale, wanashuhudia ziwa ambalo lilibadilisha historia ya watu. Simioni hakustahili kabisa hata Yesu kupanda chombo chake, lakini kwa sababu ya kibali wakahama kwenye kitu mpaka kwenye vitu. Natabiri Mungu akuhamishe leo, natabiri Mungu akuhamishe leo, utoke kwenye kitu mpaka kwenye. Onesha picha yangu na picha moja leo wa mtu alinitumia, nikaangalia ile picha ikanikumbusha mbali sana. Where that photo? Iko wapi ile picha watu wa media? Iko wapi ile picha? Unajua lazima historia iandikwe. Historia inaandikwa katika mahali ya unyonge. Historia inaandikwa katika hali ya unyonge. Na mimi nasema katikati ya unyonge ulionao, Mungu akuhamishe kutoka katika kitu mpaka kwenye vitu. My prayer is very simple today. Mungu akuhamishe utoke kwenye kitu mpaka kwenye vitu. Mwambie jirani yako, hama toka kwenye kitu mpaka kwenye vitu. Waambie watu watano hapo mpaka 10. Waambie hama. Wengine wanapotamka hivyo Mungu anahamisha. Wengine wanapotamka hivyo Mungu anahamisha. Mungu anahamisha kutoka katika kitu mpaka kwenye vitu, kutoka katika kitu. Mwambie haijalishi mwanzo wako ukoje. Mwambie haijalishi mwanzo wako unatembeaje. Mwambie haijalishi mwanzo wako ukoje, lakini lazima uhame kutoka katika kitu mpaka katika vitu. Mwambie lazima Mungu akuhamishe. Lazima Mungu akuhamishe kutoka kwenye kitu kimoja mpaka kwenye vitu, vitu ambavyo watu wakiviangalia watajua Yesu yuko chomboni, watajua Yesu yuko chomboni, watajua Yesu hayuko nje ya chombo, watajua Yesu yuko chomboni, watajua Yesu yuko chomboni. I prophesy with the voice of authority, with the voice of authority, with the voice of authority. Mungu akuhamishe kwenye kitu mpaka kwenye vitu. Mungu akutoe kwenye kitu kimoja mpaka kwenye vitu vingi. Biblia inasema wakawaita majirani, wakamwambia jirani, mliniona nikiwa kwenye chombo, mliniona nikiwa sina samaki, mliniona nikiwa naosha nyavu, lakini nyavu zinajaa wala hazikatiki. Samaki wanajaa, lakini rabosataya korikataka bosata korikataya basataya. Na mimi natabiri ofisini kwako, natabiri ofisini kwako, Toka kwenye mshahara ambao si kitu na kuingia kwenye mshahara uliobeba wingi wa namba. Toka kwenye digiti moja ya mshahara, toka kwenye namba moja ya mshahara ama kwenye namba nyingi za mshahara. In the mighty name of. Kipindi cha kuwa kitu si kipindi cha kuvutia. Kipindi cha kuwa kitu si kipindi chenye furaha. Kipindi cha kuwa kitu si kipindi ambacho people they can reason. Si kipindi ambacho watu watazungumza. Ni kipindi ambacho watu watakujaji. Ni kipindi ambacho watu watakuhukumu. Na huwezi kuzuia hukumu za watu kwenye mitazamo yao. Hauwezi ukazuia watu wasikuhukumu. Ila there is a God. Yuko Mungu ambaye anahamisha vitu kutoka kwenye kitu mpaka kwenye vitu. Salimia wengine watano mpaka 10, waambie hama, Yesu yuko chomboni. Waambie hama, Yesu yuko chomboni. Mwambie leo unahama kutoka kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo lingine. Historia inabadilika ndani ya muda mfupi. Hawarobosataya. Historia huandikwa kwa miaka mingi, lakini hubadilika kwa muda mfupi. Within a very short second, watu wote wanawaangalia wao. Within a very short second, mpaka watu wa Kapernaumu, mpaka watu waliokuwa River Jordan wanasema kule kwenye ziwa Genesareti kuna nini? Wanasema jamani, tufuate samaki. Leo biashara ya samaki haipo kwa sababu wakina Simoni na wenzake chombo chao kimembeba Kristo. Na mimi nasema katika damu ya Yesu, na mimi nasema katika jina la Yesu, nenda kilindini kwako, kwenye kilindi cha ndoa, kwenye kilindi cha uzao, kwenye kilindi cha kazi, kwenye kilindi cha biashara, nenda kwenye kilindi kwa sauti ya mamlaka, nenda kwenye kilindi chako. Kuna watu hawana kazi, wanasubiria tu sauti ya muujiza wako wapate kazi. I prophesy upon your life, natabiri juu ya maisha yako, matokeo yako yakabebe sauti, yakabebe sauti, yakabebe sauti. Havitatendeka kimya kimya, vitabeba sauti. Havitatendeka kwa kificho, vitatendeka wazi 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 wazi, walionekanika wazi wazi. Angalia picha yangu, ile ni picha miaka 15 iliyopita, nikiwa niko kijijini, nikiwa nimepigika, nikiwa nimekonda. Nilienda kwenye eneo la umisioni, nikawaombea hao watoto, nikawaombea hao watoto. Nikiwa na ubiri kule, wanakijiji walinitishia mapanga, walinitishia kuniua. Rafiki zangu wakaniambia umepotea njia, rudi kwenye kazi, rudi kazini. Unapopaona huko hakuna mitego ya wachawi sikupitia huko. Unapopaona kwenye hiyo picha, kuna watu kwenye familia hawakunielewa, wakasema huyu amepotea. Lakini siku zote Yesu akiwa enzini hauwazi kelele za watu, unawaza yeye ana sauti gani? Ndio maana nakwambia sikupelekwa na kelele za watu, nilipelekwa na sauti ya Jehova. My Jesus, my God. Ungeniona miaka hii usingenitamani, ungeniona miaka hii usingenielewa, lakini aliyenielewa alinishikilia. Kuna watu hawakuelewi, Mungu anakuelewa. Ndio maana amenituma nije kwako. Haijalishi uko kwenye kitu, Mungu atakupeleka kwenye vitu. Haijalishi, haijalishi, haijalishi. Leo nikienda kule kijijini, naendaga tu kuwajengea makanisa, naenda tu kuwajengea makanisa. Kwa nini? Kwa sababu there is a day walinipokea wakiwa wana historia yangu, wao walijua nimembeba Yesu tu. Kuna siku walinivumilia. Niko hapa nikutabirie, niko hapa nikutabirie. Mungu akakupe address yako, Mungu akakupe address yako, Mungu akakupe address yako, Mungu akakupe anwani yako. Ikiwa alinitoa mimi kwenye kitu Nipeleka kwenye vitu. Why not you? Why not you? Kwa nini siwe kwako? Kwa nini siwe kwako? Ninasema hapo hapo ulipo kwenye hiyo njia, vumilia hapo hapo. Iko sauti ya Yehova hapo hapo kwenye hiyo njia, vumilia hapo hapo. Mwambie mwenzako vumilia hapo hapo, kuna siku nahama. Mwambie kuna siku nahama. Mwambie kuna siku nahama kutoka kwenye kitu kuwa kwenye vitu. Mwambie kuna siku nahama, kuna siku nahama, kuna siku nahama, kuna siku Mungu anakuhamisha. Ndio maana amenituma leo, amenituma leo nije nikwambie, lazima nikutoe with the voice of authority, with the voice of authority. Lazima nikutoe leo kwenye one digit to digits, from number to numbers, from number to numbers, in the mighty name of some of you. Unaambia man of God, unaambia man of God, haujui nilivyopita. Na mimi nakwambia, see me there, see me there, see me there, see me there, Jesus, see me there, see me there, see me there, see me there. Unahubiri usiku, unasikia kelele za watu physical na mapanga, wanasema toka toka, na nikakuleta kwenye hiki kijiji. Unapiga tu magoti, unamwambia Mungu, ukiniacha umenimaliza. Alafu Mungu anakuambia wache tu wapige kelele, wataondoka wenyewe. Niliyekutuma huko nitakulinda. Na mimi nasema Mungu aliyekulinda mara ya kwanza hawezi akakuacha njiani. Mungu aliyekunyanyua mara ya kwanza hawezi akakuacha njiani. Alijua utapita akakupeleka hapo. Alijua utapita na yeye atakuwa na wewe. Ndio maana amekuja amekuchagua wewe. Unafikiri mko wangapi kama wewe? Kwa nini akushikilia mkono wewe? You have a history to write. You have a history to write. Una historia ya kuandika. Una historia ya kuandika. Dunia nzima mpaka kesho wanaenda kwenye ziwa Genesareti, na kwenye hilo eneo kuna kanisa limejengwa. Watu wakifika pale wanatamka tu, I need your favor and I need your multiplication. Nataka kibali na uniongeze. Na mimi natamka favor and multiplication. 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 Natamka kibali, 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 kibali na ongezeko. Kibali na ongezeko. Kibali na ongezeko. In the mighty name of Jesus. Simoni anamwambia Yesu, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. My God, Mungu anachoenda kufanya usiku, watu wote wanaopataga kibali sio watu wanaostahili, no, ni watu wasiostahili. Mapata ya wasata inategemea umekaaje tu, inategemea umejiposition vipi. Mungu aliposema, anaposema maneno hayo, Mungu anamwambia Yesu, anamwambia no, tuendelee mbele. Nyinyi Mungu anawahamisha leo kwenye kuwa wavuvi wa samaki, naenda kuvua watu. Nina kazi ndani yenu, nina kazi na nyinyi mbele. Na mimi nimetumwa nikwambie, na mimi nimetumwa nikwambie, watu wataenda kukutafakari, hawatamaliza. Na waliozoea kukutandika kwenye vita wataendelea kukupiga kwenye vita, wakijua wewe ni yule yule. Ndipo watashangaa kadiri wanavyokupiga nyavu yako inaongezeka. Kadiri wanavyotaka ufukuzwe kazi, ndipo watu wanabadilishwa kwenye ofisi. Orabasataya, toeni tu hiyo picha inatosha. Lakini niko hapa kukwambia, that is John Sembatwa. Many years ago in the village, nikiwa vijijini na zulula, nikiwa nimeshika Biblia, sina kingine zaidi ya kuitafuta njia ya Bwana. Niliweka degree zangu pembeni, niliweka kila kitu pembeni, nikasema Mungu uliye hai, usipojifunua mimi nitaisha. Nikamwambia Bwana, inaheri wafu wafao katika Bwana, sitakuacha, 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 sitakuacha. Nilipotoka vijijini nikasema nakimbia huu wito, nikapata mchongo wa kwenda Botswana, nikaenda Botswana. Mungu akaniambia sikufungulii chochote, go back to your country. Nikarudi tena Tanzania, uso ukiwa umeinama kama vile Naomi akiwa na kina Rutu, akiwa anaingia kwenye ule mji, nyuso zilikuwa zimeinama, watu wanamshangilia Naomi, lakini Naomi anasema msiniite tena Naomi, niiteni Mara, kwa sababu ya uchungu niliyobeba. Lakini huyo huyo historia inabadilika, anahama kwenye kuwa kitu, anaingia kwenye historia ya dunia, anaingia kwenye historia ya kuwa na mjukuu anaitwa Obedi. Katika Obedi Yese akawepo, Daudi akawepo, Yesu akatokea kwenye huko huko. Na mimi nasema Mungu akakuhamishe kwenye kitu na kwenda kuwa kwenye vitu. Go and write your own history. Go and write your own history. Historia ikaandikwa na we mwenyewe. Na mimi natamka leo, hama kwenye kitu, nenda kwenye vitu. Ama kwenye namba, nenda kwenye numbers. Ama kwenye zero to hero. From zero to hero, I say. Nasema from zero to hero in the mighty name of Jesus. Hata kama nakwambia maisha yamekushinda, ondoka Dar es Salaam, na mimi nakwambia una uende wapi? Hata kama nakwambia umeona wengi wamehangaika na bahasha za kazi, umeona wengi hivi, na mimi nasema hivi, from nothing to something, from nothing to something, from one number to numbers, from makaposaka korabosata. Nyosha mikono yako juu. I want to bless you. Nyosha mikono yako juu. Kuna mtu anajiuliza, why my name? Why my name? Kwa nini jina langu? Kuna mtu anajiuliza sana, kwa nini jina langu? Kwa nini jina langu hapa ofisini? Huyu ni mambo ambayo yanahusu ofisi aliyopo. Why my name in my office? Kwa nini jina langu? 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 Alafu siku zote vita inapotokea ofisini kwako, Mungu anakuambia tu be humble, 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 be humble. Siku zote vita zikinatokea ofisini kwako, Mungu anakuambia tu be humble, be humble, be humble, be humble. Huyu mtu Mungu ana change, anambadilisha, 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 anambadilisha. Huyu mtu Mungu anambadilisha, huyu mtu Mungu anambadilisha, huyu mtu Mungu anambadilisha. Enough is enough for your situation. Enough is enough. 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 Opportunity nyingi zikija, jina lako linaondolewa. Opportunity nyingi zikija, jina lako linaondolewa. Huo mguu wako wa kushoto utapiga hatua tatu mbele. Huo mguu wako utaanza kupiga hatua mguu wako wa kushoto. Hata ninavyoongea muda huo, kuna kitu kinafanyika kwenye huo mguu. Hata ninapotamka muda huo, mawazo ya kiti chako ofisini yamekuja sana. Hata ninavyoongea muda huo, picha ya bosi wako inakuja, picha ya ofisini kwako inakuja. But when I change your level, I change your level in your office in the mighty name of Jesus. Mungu ananiambia wewe unavunja historia ya watu kuonewa kwenye kazi, kwenye familia yenu. Wewe ndio unavunja hiyo historia. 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 Historia inabadilika. Historia inabadilika. Historia inabadilika. Historia inabadilika. Historia inabadilika. Kwenye kazi hapo ofisini kwako, nataka nihame kwenye eneo la ajira. Mungu ananiambia bado na watu watano, bado na watu watano, bado na watu watano. Ninawawekea maki kwenye migongo yao, ninaweka maki kwenye migongo yao. Bado na watu watano, nawawekea mark from zero to hero.
Hapo ofisini, hapo ofisini, hapo ofisini. I change your status. Nabadilisha status yako. Nabadilisha status yako. Au wakina akida wanaondoka. Au wakina akida wanaondoka. Hiyo resistance inaondoka. I bless your office. I bless your office. I bless your career. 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 Naibariki kazi yako. Naibariki kazi yako. Nakapokuwa nasema nabariki kazi yako, wale ambao waliofanywa kuwa si kitu, Mungu anaanza kubadilisha hali zao. Wale ambao wamefanywa kuwa isakali, wamefanywa kuwa punda. Wale ambao wamefanywa kuwa punda. Wale ambao wamefanywa kuwa punda. Naposema I bless your work, I bless your work. Naposema nabariki kazi yako, wale waliofanywa si kitu, Mungu anabadilisha, anahamisha kitu tu vitu. Mungu anatoa kitu, anaweka vitu. Wanaonekana si kitu, Mungu anatoa kitu, anaweka vitu. Mungu anatoa kitu, anaweka vitu. Mungu anatoa kitu. I bless your work, I bless your work, I bless your work, I bless your business, I bless your work. Nabariki kazi yako, naibariki kazi yako. Peleka hiyo nyavu kilindini, peleka hiyo nyavu kilindini. Kwa neno Mungu alionipa, peleka nyavu yako kilindini. I bless your work, I bless your work. Naibariki kazi yako, naibariki kazi yako. Peleka hiyo nyavu kilindini, peleka hiyo nyavu kilindini, peleka hiyo nyavu kilindini, peleka hiyo nyavu kilindini. I bless your work. Nabariki kazi yako, naibariki kazi yako, naibariki kazi yako, naibariki hiyo kazi, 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 naibariki hiyo kazi. I bless you, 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 I bless you. I come to bless you. I come to bless you. My mission tonight is to bless you. Na kama kuna chochote ambacho kisababisha wewe kuwa sio kitu, kinaondoka. Wengine wameona, yes, when I touch you kuna kitu kinafanyika. Kila eneo ambalo lilionekanika wewe si kitu, vitu vinabadilika. When I touch you kuna vitu vinabadilika. When I touch you, when I touch you kuna vitu vinabadilika. When I touch you kuna vitu vinabadilika. When I touch you kuna vitu vinabadilika. Kila eneo ambalo lilionekanika si kitu, kila eneo ambalo lilionekanika si kitu, sema katika jina la Yesu Kristo. Sema kwenye kila eneo, sema kwenye kila eneo ambalo lilionekanika si kitu, ambalo lilionekanika si kitu, sema damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Sema power of blood. Sema power of blood. Sema power of the, sema nguvu ya damu ya Yesu. Nguvu ya damu ya Yesu. Nguvu ya damu ya Yesu. Sema nguvu ya damu ya Yesu Kristo. Kwenye kila eneo ambalo limeonekanika si kitu, ambalo limeonekanika si kitu, kila eneo ambalo limeonekanika si kitu, leo historia yangu ibadilike, leo nihamishwe, leo nihamishwe. Kila eneo kanika si kitu, kila eneo nilionekanika si kitu, leo hali yangu ibadilike, leo hali yangu ibadilike. Sema kwenye kila eneo ambalo nimeonekanika si kitu, hali yangu ibadilike. Sema hali yangu ibadilike. Kwenye kila eneo nilionekanika si kitu, hali yangu ibadilike leo, hali yangu ibadilike. Sema katika jina la Yesu, kila eneo nilionekanika si kitu, hali yangu ibadilike, hali yangu ibadilike. Nikishakuwekea mkono, endelea kuomba. Don't sit down, pray. Anything can happen. Sema hali yangu ibadilike leo, kwenye kila eneo, kwenye kila eneo, kwenye kila eneo, kwenye kila eneo. Mungu ananiambia kuna watu anawatoa kwenye kitu, anawaingiza kwenye kitu, tena katika nguvu ya kupaa kama tai, kama tai. Miungu inasema ataondokaje?
Miungu inasema atapaaje? Mbona anatakiwa abaki hapo hapo aoshe nyavu? Lakini with the voice of authority, with the voice of authority, with the voice of authority, with the voice of authority. Hamishwa, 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 hamishwa. With the voice of authority. Hamishwa with the voice of authority. Hamishwa. Na kuhamisha, na kuhamisha, na kuhamisha, na kuhamisha, na kuhamisha. Ama kwenye kitu nenda kwenye vitu, ama kwenye kitu nenda kwenye vitu, ama kwenye kitu nenda kwenye vitu, ama kwenye kitu, ama kwenye kitu. I want to bless you today. I want to bless you today. Ama kwenye kitu nenda kwenye vitu. Toka kwenye ukame, toka kwenye hali ya kuwa mtupu, nenda in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. With the voice of authority, with the voice of authority, with the voice of authority. Ama kwenye kitu, nenda kwenye vitu. Hama, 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 hama. Mungu akuhamishe, Mungu akuhamishe. Hama, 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 hama kwenye kitu, nenda kwenye vitu. Speak a word, speak a word, tamka neno. Hama kwenye kitu, nenda kwenye vitu. Hama kwenye vitu. Hama, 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 hama. Huhamishwe, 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 huhamishwe. Saidio. Huhamishwe, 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 huhamishwe. I want to bless everyone today. Lakini bariki kila mtu. Hama, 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 hama. Hama kwenye one digit. Hama kwenye one digit. Nenda kwenye numbers. Hama, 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 hama. Hama, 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 hama. The reason why I touch everyone, sababu leo lazima uhame. Lazima uhame. Lazima uhame. Lazima uhame. Lazima uhame. Hama, hama, speak a word, speak a word, speak a word. Speak a word, speak a word. Leo lazima uhame. From kitu kwenye paka kwenye vitu. Lazima nyumba yenu muhame. Lazima uhame. You have to shift. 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 Na kuhamisha kwenye kitu paka kwenye vitu. Na kuhamisha sasa. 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 Na kuhamisha sasa.
Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Yuko Mungu mbinguni asikiaye maombi yetu. Rikosata. Yuko Mungu mbinguni ayajibuye maombi yetu. Tunapoomba anasikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Tunapoomba asikia, anajibu. Tunapoomba asikia maombi yetu. Usikiaye maombi,
Usikiaye maombi,
ujibuye kwa moto.
ujibuye kwa moto.
Baba
Baba mwaminifu, usikiaye maombi,
Blessing. Nyosha mkono wako wa kushoto. Simeon alifanya kazi usiku kucha, hakupata kitu. Wakati nakuja, what was in my heart ilikuwa nije nifundishe kwa habari ya Mark, lakini when I was starting to change, Mungu akaniambia nataka nibadilishe watu watoke kwenye kuwa kitu wakabebe vitu, wakatoke kwenye kuwa vitu, wakatoke kwenye kuwa vitu, wakatoke kwenye kuwa vitu kitu wakawe vitu, wakatoke kwenye namba waende kwenye numbers, watoke kwenye one digit waende kwenye digits nyingi. Mungu akaniambia nataka badilishe watu, anataka badilishe watu. I declare kuna watu before the end of this month wataenda kumiliki maeneo ambao ni very prime. Natamka katika jina la Bwana, haujawahi kumiliki kitu chenye thamani, lakini natamka kabla mwezi huu haujaisha, kabla mwezi huu haujaisha, na kuhamisha kwenye kitu, naenda kwenye vitu, nitakuhamisha kwenye eneo la umiliki, kwenye eneo la umiliki, kwenye eneo la umiliki, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu mbinguni, somebody. Yuko Mungu, yuko Mungu mbele ya bosi wako, yuko Mungu mbele ya eneo la ofisi unaonyanyasika. Ninakuhamisha, ninakuhamisha. Ofisi haitakiwi kuwa gereza lako. That is your place of blessing. That is your place of blessing. Hilo ni eneo lako la baraka. I bless you, I bless you. Historia ikaandikwe hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo. In the mighty name of Jesus. Popote waliko kushangaa kwa sababu ya commitment yako kwa Mungu, popote waliko kushangaa, popote waliko kushangaa, popote waliko kushangaa, I'm here to tell you there is a God. Popote waliko kushangaa, niko hapa kukwambia yuko Mungu mbinguni, sio kwenye mbingu, mbinguni palipo na kiti chake, akiwa enzini mambo sawa sawa. Na mimi natamka kwenye kila kitu ambacho hakikuwa sawa sawa, na mimi natamka kwenye kila kitu ambacho hakijawa sawa sawa, kihamishwe kiende kwenye vitu, kihamishwe kiende kwenye vitu, kihamishwe kiende kwenye vitu, kihamishwe kiende kwenye vitu. Kila ambacho hakiko sawa na kibadilisha kutoka kwenye kitu kiende kwenye vitu, na kihamisha, na kihamisha, na kihamisha today, na kihamisha today, ninakihamisha ama na kuhamisha, na kuhamisha, na kuhamisha in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Na kuhamisha, na kuhamisha, ama, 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 vitu vihamishike, vitu vihamishike, vitu ama, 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 ama. Toka hapo kwenye kitu, nenda kwenye vitu. Toka hapo kwenye kitu. I press your hand, I press your hand, I press your hand. Hama, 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 hama. Simon na wenzake wakasema kwa neno lako. I love them. Wakasema kwa neno lako, si kwa neno la mtu mwingine. Na mimi Mungu amenipa neno nikwambie, toka kwenye kitu nenda kwenye vitu, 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 toka kwenye kitu, toka kwenye kitu, toka kwenye kitu. I speak in power of possession. I speak in power, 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 power. The same eneo hilo hilo Ndio eneo walio Yesu alitembea juu ya maji. Eneo hilo hilo ndio eneo alilotembea juu ya maji. Na mimi nasema kwenye njia hiyo hiyo ambayo wanakuona we ni mtupu, kwenye njia hiyo hiyo ambao wanakuona you are zero, kwenye njia hiyo hiyo ambao wanakuona you are nothing, kwenye njia hiyo hiyo ambao wanakuona you are nothing, kwenye njia hiyo hiyo ambao wanakuona you are nothing, kwenye njia hiyo hiyo ambao wanakuona you are nothing. Father, I pray, Father, I pray, kwenye the same road, kwenye njia hiyo hiyo ukapone vitu, vitu vikatokea, vitu vikatokea, vitu vikatokea, vitu vikatokea, vitu vikatokea, in the mighty name of Jesus. Popote waliko kunyanyasa kwa sababu walikuona you are zero, I take you from where you are right now. Popote walipokunyanyasa, I uplift you, I uplift you, I uplift you. Popote walipokunyanyasa, I uplift you. Popote walipokunyanyasa, I uplift you. Popote walikokunyanyasa, I uplift you. Popote walipokunyanyasa, I uplift you. I uplift you. Popote walipokunyanyasa, I uplift you. Popote walipokunyanyasa, I uplift you. If God can change the life of somebody who was in the bad situation, how about you? How about you? Kama Mungu alibadilisha maisha ya watu waliokuwa wana nyavu wanaziosha, hawana tumaini tena, how about you? Na mimi nasema hizo nyavu ambazo umeziosha, unataka utoke kwenye hiyo njia, unataka uquit kwenye hiyo njia, unataka kutoka kwenye hiyo njia. Mungu ananiambia usitoke. Mungu ananiambia usitoke kwenye hiyo njia. Anakuuplift hapo hapo, anakuinua hapo hapo, in the mighty name of Jesus.